Bana, wanasema ukiona mzee anakuna kichwa basi ujue maarifa yamemzidia. Bana, hii hapa kauli inadhihirishwa na msanii kutoka Tanzania, msanii wa Bongo Flava Harmonize Konde Boy. Okay, bana Konde Boy mjeshi siku ya leo katika page yake ya Instagram ameweza kuachia ujumbe. Bwana, inaonekana ujumbe unawagusa wasanii wengine wa muziki. Wa sasa, mziki wa sasa, mziki ambao unaiwakilisha Tanzania, yani mziki wa Singeli. Bana ameweza kuandika kwa kusema kwamba Singeli ni mziki pendwa kwa sasa, bila shaka huu ndio muziki wetu ndugu wasanii. Tutumie huu muziki kuimba vitu vya maana na vinavyoizunguka jamii yetu ili kuongezea thamani zaidi na kufanya uwe muziki wa kusikilizwa na kila mtu, kila lika, kila jinsia. Mfano swala la foleni, okay, ni janga la Afrika mzima kama sio dunia. Watafuta riziki wote upambana na foleni siku za kazi. Poleni sana na majukumu hayo. Angalau siku ya leo nimejaribu kusema I'm super proud, enjoy. Okay, so hii kauli bwana ameisema Harmonize na ameweza kuiposti katika page yake ya Instagram. Inaonekana Harmonize amekuwa ni ameshawashika kidogo na mienendo ya Singeli hivi sasa nchini, kwa sababu Singeli ndio inaonekana kuwa ni mziki ambao unaiwakilisha au ndio mziki unaowakilisha Tanzania, ni aina ya mziki inaowakilisha Tanzania au nchi ya Tanzania. So ameamua kuachia ujumbe huo kwa sababu pia Singeli kuna baadhi ya nyimbo zimekuwa zikifungiwa kutokana na namna zinavyoimbwa, maudhui yake, namna ambavyo watu wamekuwa wakirespond katika Singeli, wengine wakihisi kwamba Singeli ni mziki ambao hauzingatii maadili. Lakini so Harmonize siku ya leo ameamua kuamka na kutukumbusha kwamba mziki wa Singeli ni mziki pendwa tu ambao tukiuimba vizuri na tukipangilia mashairi basi mziki huu unatubeba sisi kama Watanzania, na anawakumbusha wasanii wenzake wote wale ambao wanaandika ngoma hizi hapa. Lakini pia yeye pia ni mwanga, ameshajitokeza, amefanya Singeli, ngoma za Singeli mbalimbali, so kuonesha watu kwamba mziki wa Singeli pia una hiti yake au una sehemu yake katika sanaa ya muziki hapa Tanzania. So mimi sina la ziada bwana, ni hivyo tu, nilikuwa nataka nikujuze kwamba siku ya leo Harmonize ameweza kuwakumbusha wasanii hawa wa Singeli kufuata tamaduni na ile misingi mizuri ya kuandika ngoma ili kuongeza thamani zaidi, lakini pia kufanya mziki usikilizwe na kila mtu, kila rika na kila jinsia. Basi udondosha komenti yako juu ya mziki wa Singeli, wewe unauonaje? Wewe kama msikilizaji unauonaje? Hii hapa ni AfroMedia, endelea kutazama na kusikiliza vipindi KMKM hadi wakati mwingine, bye bye.